Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
EP umeachia inaitwa Mama Lao. Kwa nini Mama Lao? Tuizungumzie kwanza kwa machache.
Mimi ni mama yao, kwa mimi ni mama yao, watoto wote, wasanii wote waliokuja nyuma yangu. Yeah.
Wasanii waliokuja nyuma yako, sio kwamba wale ambao wanaweza wakawa wametangulia.
Sasa mimi najihitaji mama yao ya wasanii ambao walitangulia wakati wenyewe ndo walinitangulia. Yeah, na of course kuna wasanii wengine walinitangulia lakini hatupo difference sana. Kwa mimi ni mama yao tu, nijisikia niite hivyo mama lao basi.
Hivyo basi jina la EP inaitwa Mama Lao. Sawa bana, kabla ya kwenda kwa upande wa EP ningetamani kwanza kufahamu hivi, labda uwaga una kumbukumbu yote kuhusiana na wasanii ambao wanaweza wakawa wamekuja nyuma yako,
Yeah, baadhi nina kumbukumbu
kama akina nani hivi na ambao mpaka sasa wanaendelea kufanya mziki,
ambao walikuja nyuma yangu. Kuna Dogo Zuu, kuna asema ambao wanaendelea kufanya muziki ni Dogo Zuu tu ndo ambaye namuona, ambaye alikuja nyuma yangu na bado anaendelea kufocus.
na ambao labda walikuja nyuma yako na sasa hivi hawafanye mziki, kama akina nani, akina Edwin.
Ni wengi sana. Wakina Mira, wakina Leila Queen, wapo wengi sana kabisa.
Lakini pia Edwin yumo au?
Edwin mimi siwezi kusema alikuja nyuma yangu kwa sababu nilianza kufanya naye kazi pamoja. Yeah.
Sawa bana, ukimsikia mtu anazungumza kwamba Huba kidogo ni kama anataka kujikuta, au labda tusiseme tu kujikuta, kwa namna ambayo unatafsiri kwamba wewe ni mama lao na unaiweka wazi hii, utakuwa umeshawahi labda kuzungumza nao na wakakubali kwamba wewe ndo mama lao au maana unaongea kwa ujasiri.
I don't care kama watakubali hawatakubali. Basi hayo ni ya kwao, lakini kikubwa nishasema mimi ndo mama yao basi. Kwa hiyo unajua kuna ambao watatukana, kuna ambao watasifu, kuna ambao watakubali, kuna ambao watakataa. Kwa hiyo siwezi kulazimisha kila mmoja anipende au kila mmoja akubali. Kwa yule atakayekubali basi.
Tukisema labda tuwaaminishe hicho kitu, unahisi wanatakiwa wakuite mama yetu kutokana na kitu gani ambacho labda pengine unakifikiri?
Kwa sababu kwanza naweza, kazi naweza. Najiamini naweza kazi na najiamini kwamba nikiwa na nguvu kubwa ya mashabiki na wanaonisupport. Yeah, mimi ni mama yao.
Kuna wengine labda wanaweza wakasema mbona kama Huba kidogo anataka kujilinganisha na watu tofauti tofauti, ukizingatia sasa hivi kidogo ni kama watu wanataka kulinganisha na Dogo Zuu. Sijui kama hiyo pia unakutanaga nayo au
Kunilinganisha na Dogo Zuu so mbaya na ni mbaya pia kiaje. Cause mimi nafanya kazi japokuwa nipo na kidogo muda mrefu sifanyi kazi. Ila mimi kazi nafanya na nitaendelea kufanya. Kwa hiyo mimi mtu kuja kunilinganisha na Dogo Zuu, sio poa muda mwingine.
kwa sababu gani labda sio poa. Twende kwanza kwenye hiyo sio poa.
Kwa sababu gani nimeongea hivyo? Pia kama Dogo Zuu ataona hii interview, akija kujisikia vibaya atanisamea kwa sababu gani? Mimi huwezi kunilinganisha na Dogo Zuu kwa sababu eti Dogo Zuu amefika WCB, Dogo Zuu amefanya kazi na Chino, no. Wamepiga hatua ndio. Lakini kuja kuangalia kwenye kupambana na kujiamini na uimbaji, hawezi kutulinganisha.
Kwa watu wasimlinganishe Huba na Dogo Zuu kutokana labda na uimbaji wake na upambanaji wake. Upambanaji wako labda unasimamia upande gani haswa? Pengine mtu anaweza kawa pia na swali ya kujiuliza. Kidogo tunaona Dogo Zuu ni kama anafanya fanya ma challenge, wanaenda huku na nyago wanarudi huku. Kama inakuwa ipo hivyo kwa Huba, labda kwa kuwaweka wazi watu ambao pengine wanaweza wakawa na maneno maneno, upambanaji upo sehemu gani?
Mimi nilikuwa sipambani kusema ukweli. Kwanza nitampa congratulations kwa sababu amepambana. Amekuja nyuma yangu kwa kazi lakini anapambana mpaka sasa hivi naendelea kupambana. Pia mimi ndo nataka nianze kufanya kazi. Kwa ni kama nimeposti EP yangu ndo nimeanza sasa game rasmi, nataka sasa kuanza kufanya kazi. Yeah.
Tukisema labda tuache chuki, tuache ubinafsi, kuna kazi yoyote labda kwa upande wako waga unaifikiria unaweza ukaja kufanya naye mtu ambaye kidogo anaonekana kama ni mpinzani?
Mimi nitafanyaga kazi naye. Nitafanyaga kazi naye, yeah. Itatokea today nitamuomba nifanye naye kazi. Yeah, tupushiane.
Haiwezi katokea kwa hapa kwa leo, angalau ukamwambia chochote kama anakutazama.
Kumwambia Dogo Zuu. Naweza nikamwambia tu beef kwenye muziki ni vizuri na beef muda mwingine sio vizuri. Tuweke beef kwenye sanaa kwa sababu tunataka sanaa yetu iende mbele. Lakini tusiweke beef tukaiweka serious sana kwamba hata kwa maisha ya kawaida tukawa tunachukulia zile beef za muziki hadi maisha ya kawaida. No?
Ila tupambane, apambane na mimi nipambane. Tufanye kazi kiufupi.
Sawa, tusimzungumzie sana. Natamani kufahamu la mwisho tu. Hivi mna muda gani labda mkutani au kuongea, kuchati?
Na Dogo Zuu sina muda mrefu kwa sababu I think wiki iliyoisha ndo nilikuwa naye store. Yeah.
Kutana, mkikutanaga mnaongea tu kawaida.
Tunaongea na viclip tulishika vikapostiwa pia.
Kwa huku wewe kuposti upande wako, wewe pia kuposti upande wake kidogo inakuwa ni ngumu. Wamalkia wanatambiana.
Amna, aliposti niliposti pia. Ila ni familia yangu, nilikuwa mimi na Fet Kibebe na Dogo Zuu. Kwa hiyo siwezi shindwa kuposti clip eti kisa tumekutana pamoja, no? Ya pia clip niliposti Facebook, mashabiki walifurahi wa kusema kwamba tunaweza tukapendeza, mfanye ngoma pamoja, mmependeza hivyo.
Sawa, twende straight kwenye EP. EP umeachia, lakini pia ni moja kati ya zile EP ambazo kidogo wanapatikana wanaume tu, hamna mwanamke yoyote. Ukizingatia kuna Diki, kuna Sevia, kuna nani pia?
Wizgenge.
Wizgang. Kwa nini Wizgang kama rapa? Hujamuona Stone Wiz, mtu ambaye kidogo ulikuwa na ukaribu naye?
Stone Wiz ningemweka, lakini nyimbo ilivyotakiwa niimbe na uimbaji anaoimbaga Stone Wiz ni tofauti. Ila nyimbo ambayo nilitakiwa niimbe ilikuwa ni nyimbo ya kiasili. Kwa hiyo nilikuja kujikuta Wizgenge hiyo kazi anaiweza sana, ndio kwa maana nilimu-approach nikafanya naye kazi.
Sasa hivi labda ukaribu wako na Stone Wiz upo vipi mpaka sasa?
Yule ni brother, tunaongea kawaida, tunashauriana nini kama hivyo.
Ngoma zipo nyingi, lakini pia miongoni mwa hizo ngoma mpaka sasa tujaona video yote. Tunatamani labda kuachia video lini na ipi labda pengine inaweza ikatangulia. Na ngoma yako pendwa labda ni ipi?
Soon video zitatoka. Pia track namba 1 Njiwa ndio itaanza kuachiwa kama sijakosea, kwa sababu mimi nasikiliza uongozi wangu. Kwa hiyo nahisi Njiwa itapostiwa video soon tu.
Saba, na hii hapa ni Ga Power TV nazungumza na Huba. Nafikiri unasikia kitu ambacho nakizungumza kuhusiana na EP yake ambayo sasa hivi inapatikana mtandaoni huko inaitwa Mama Lao. Pengine unaweza ukawa hujakutana naye, unaweza ukatembelea kwa upande wake kule kwenye channel yako si ndio inapatikana, mtu akakutana nayo kitu kama na hicho. Kulikuwa na kitu fulani hivi ambacho kilionekana kama rumors, watu wanazungumza kwamba sasa hivi Stone Wiz na Huba kidogo ni kama hawaelewani. Lakini pia mimi nimefanikiwa kuzungumza na Stone Wiz kuhusiana labda na ukaribu wako, akasema sasa hivi kidogo ni kama mpo na kaa umbali. Kuna kipindi fulani alikuwa anakushauri kuhusiana na mambo ya muziki, ni kama unakuwa usikisikii hivi kidogo ndio ukawa kama umezima zima. Ukisikia mtu kama Stone Wiz anasema kwamba Huba sasa hivi kidogo ni kama hapambani sana, kwa sababu anakuwa anatokea kwenye sherehe aina yoyote ile. Mfano anaweza asialikwe, anatokea, inaweza ikawa ni rafiki tu yoyote yule ambaye sio brand anatokea. Huba ni msanii ambaye pengine kidogo ni kama kuna muda fulani hivi anakuwa anaonja. Unaweza ukamjibu nini kauli ya Stone Wiz?
Mimi sasa nikamjibu kiubaya. Ila mimi sitokagi kwenye sherehe, ni sherehe. Na siwezi kwenda kwenye sherehe sina mwaliko. Kwa kila mtu inabidi ajijengee brand yake, inabidi nijaribu pia kujijengea brand yangu kiukubwa zaidi. Nisijirahisishe sana kwa watu kwa sababu nikijirahisisha sana kwa mashabiki watanichukulia poa. Kwa hiyo hapo haipo kabisa.
Kauli ya Stone Wiz labda kusema kwamba Huba sasa hivi kidogo ni kama anatumia chochote, tuseme labda pombe, anaweza akatumia chupa moja mbili tatu. Nafikiri utakutana na hiyo clip ya kwake, nitakuonesha. Hiyo pia unaitafsiri kivipi? Ina ukweli kwa asilimia kama ngapi hivi?
Kutumia sio vibaya. Kutumia labda bia sio vibaya, ila inategemeana na mazingira ninayotumia yapoje. Kwa sababu siwezi kutumia meza moja na shabiki na naangalia ni shabiki upi ambaye anataka kutumia na mimi hicho kitu. Ila of course mimi natumiaga, ila sio sana, labda chupa moja chupa mbili, na nikiwa nipo nyumbani. Sio kila sehemu unaweza ukanikuta natumia. No.
Itakuwa labda imeshawahi kutokea labda mfano siku moja ukapiga hata tano kutokana na vibe ambayo unaweza ukawa umeikuta sehemu usiku.
Hapana.
Ukipigaga unaishia kwa 4 3 au
Labda mbili tatu hivyo.
na ipi haswa ya kupendwa hasa kwenye mabiabia hizi?
Maybe ambao naweza kunywa tu na ndo ambao naonaga labda kidogo ndo naweza kunywa hizo mbili tatu ni Castle Lite.
Saba, na umahiri wako kwenye kazi unaonekana, lakini pia tofauti na hivyo kunakuwa na zile rumors, watu wanasema kwamba Huba sasa hivi kidogo ni kama hamepotea. Sijui ndio kupotea, sijui labda ni kuwa kimya kwenye kuandaa hizi project ambazo umezileta, au labda ilikuwa vipi kwanza kiuhalisia?
Mimi sipotei, nipo sana, pia ndo naanza kufanya kazi. Kwa hiyo tutafanya vikubwa zaidi.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho cha kutuambia kama mtazamo kuhusiana na sanaa ya sasa? Natamani nikuulize hili swala labda kwenye kwenda kumalizia kuelekea huko.
Sanaa sasa iko sawa, iko sawa kwa yule ambaye anapambana ndo ataona sanaa iko vizuri. Kwa yule ambaye anapambana atasema sanaa inayumba. Ila mimi naamini sanaa ni ipo imara kwa yule ambaye anapambana.
Miongoni mwa wale wasanii ambao kidogo ukiwatazama unasema kwamba hawa hapa wanapambana ni kama akina nani, watatu tu.
Kwa hapa kwetu
Wanaume hao.
yupo Nyago, kwa hapa kwetu yupo Roc Nation, kwa hapa kwetu yupo na Wizgenge Nice.
Mbona kama unamwacha CEO au kwa sababu ameshaelekea Canada?
Basi tunaongelea kwa watu ambao wako hapa kwa sababu hayuko hapa, yes, sasa hivi ni anafanyia kazi Canada, kwa hiyo hatuwezi kumweka sana kwa upande wa huku kwetu, ijapokuwa ni mtu wa huku kwetu.
Si bado huku unamtenga. Bana, hii hapa ni Ga Power TV, nazungumza na Huba kwenye kuelekea kumalizia swali la mwisho la kizushi. Watu wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hatua ya Kirui. Nikizungumzia Kirui namaanisha Nyagoman, lakini pia namaanisha Dogo Zuu, watu kama na hao kidogo ambao wametoka hapa na kujielekeza da kufanya ma media tour, lakini pia kufanya collab ambayo Nyagomani amefanikiwa kufanya na Chino Wanaman. Comment ya Huba labda ni ipi kuhusiana na hatua za kina Nyago? Kimtazamo sasa kama msanii au labda kama mtu ambaye huwaga anafuatilia muziki, unahisi kwamba zile hatua kidogo zina ukweli ambao unaweza ukawa ni wa urahisi au labda pesa ndo zinaweza zikawa zimetumika kwenye kuhakikisha wanafika sehemu?
Ni pesa, mimi naamini ni pesa. Pesa ndio ilifanya wafike pale.
Mzunguko wa pesa labda kwa kuelezea kwa machache unaweza kuelezea kivipi? Zilitumika kwenye nafasi gani?
Sasa hapo ndo siwezi kuelewa, ila mimi naamini mpaka wafike kule walitumia pesa. Na sio pesa ndogo kwa. Yeah, ni wape tu hongera yao pia.
Unafikiria pia kuja kuwekeza pesa ili kufika sehemu kama zile, au labda pengine utapambana kwenye kuhakikisha unafanya mziki mzuri ili kupeleke sehemu?
Kufika kule sio shida. Kila kitu ni kujipanga, kila kitu ni imani ya mtu. Kwa hiyo ukiweka imani na kufocus kwamba nataka nifanye kitu fulani, lazima ukifanye. Ila mimi kwa wasanii wa Tanzania naamini ipo day nitafanyaga tu kazi na msanii mmoja ambaye ndo nampendaga zaidi. Mi ukija kuangalia kwenye ufuatiliaji wangu wa muziki sana, mara nyingi napenda kumfuatilia Nandy na Sue. Kwa mimi naamini ipo day nitakuja kufanya kazi na hao watu wawili.
Amesema Dogo Zuu ndoto yake pekee ambayo inabaki ni kufanya kazi na Zuchu. Kwa upande wako ndoto ambayo ipo mpaka sasa ni kufanya kazi na Nandy. Wametumia hela ndio umezungumza hivyo ili kufika pale. Je, wanaweza wakawa wametumia hela pia kwa upande wa zile media kulipalipa na kufanya ile collab au
Ya, inawezekana. Inawezekana kwa sababu siamini kwamba media za Tanzania unaweza ukaingia tu from nowhere. Lazima kwanza uwe na appointment na uruhusiwe kufanya exclusive pale. Lakini mimi naamini pale kuna media zingine zilifanya kazi na wenyewe kwa sababu walipenda pia kazi aliyoifanya yeye Nyago, wakaamua kumpush kwa upande huo.
zile kubwa kubwa hizo au zile ndogo ndogo ndio zimefanya kutokana na kupenda kazi?
Ndio sasa kuelewa, ila mimi naamini tu ni mpaka ile hatua, mpaka wafikie ile hatua wametumia pesa.